Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe ameitaka Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa TOA kuepuka migogoro kati ya viongozi, watendaji na wananchi, huku akisisitiza kuwa migogoro ni kikwazo kwa maendeleo na huathiri mazingira ya kazi. Amesema hayo wakati wa kufunga mkutano wa 16 wa Chama cha Mamlaka za Serikali Tanzania TOA uliofanyika jijini Dodoma na kueleza kuwa viongozi na watendaji wa serikali za mitaa wanapaswa kutumia lugha nzuri na kujenga mahusiano mazuri na wananchi pamoja na viongozi wenzao.
Kwa hiyo niwaombe sana mchape kazi, kwa sababu kuchapa kazi kwenu ndiko kunakofanya nami niweze kuonekana kwamba ninafanya kazi. Naleta ombi hili kwenu na nawa encourage muendelee kuchapa kazi kwa nguvu na uadilifu mkubwa.
Aidha, Profesa Shemdoe amewakumbusha viongozi wa serikali za mitaa kuwa utekelezaji wa Dira ya Taifa Maendeleo 2050 si jukumu la serikali kuu pekee, bali ni wajibu wa serikali za mikoa, wilaya, mamlaka za serikali za mitaa, kata na vijiji kutumia rasilimali zilizopo kwa ufanisi katika kuleta maendeleo na kuboresha huduma kwa wananchi.
Ndugu zangu, Tanzania ya mwaka 2050 tunayotarajia kuiona inaanza kujengwa kupitia maamuzi tunayoyafanya leo, namna tunavyotumia rasilimali tulizonazo na namna tunavyowahudumia wananchi wetu. Kwa hiyo nawaomba mtakaporejea katika maeneo yenu ya kazi, msirejee na kumbukumbu za mkutano peke yake, msirejee na kumbukumbu za kukaa Dodoma peke yake. Rejeeni na hatua za utekelezaji. Niendelee tena kuwaomba kuendelea kusimamia kazi hizi, kuendelea kusimamia matumizi bora ya fedha za mapato ya ndani, lakini pia vile vile fedha ambazo serikali kuu inazileta.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa, Albert Msovela, amesema taasisi hiyo itaendelea kuwa mshirika muhimu katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa.
Tutaenda kuimarisha usimamizi vizuri wa rasilimali za umma, usimamizi wa watumishi, kusimamia sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali, usimamizi mzuri wa ukusanyaji wa mapato, kwa sababu ndio pia ajenda ambayo tumeizungumza kwa kina, namna ambavyo tunakwenda kutekeleza, lakini pia kuangalia maeneo yote muhimu na kuboresha utoaji wa huduma katika jamii, lakini kutengeneza mazingira wezeshi ya uwekezaji katika maeneo yetu, utunzaji wa mazingira, usimamizi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Waziri, sisi kama taasisi na kupitia wanachama wake ambao tumesema sasa ni madasi, ni marasi, wakurugenzi pamoja na madasi, tunazidi kuamini kwamba bado ni nguzo muhimu na nguzo kubwa ya kuendelea kuleta mafanikio katika ofisi yako ambayo Mheshimiwa Waziri wewe una dhamana ya kuweza kuisimamia.
Kutoka jijini Dodoma, Suzana Alex, DPC TV.